Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya hayo, ndugu zangu mnaofuatilia ukumbi wa masuala na majibu katika Faidika na Mawaidha, na kuamkieni nyote mwanzoni mwa kipindi hichi kwa maamkizi ya Kiislamu, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kisha namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi pamoja na nyinyi ikhlasi katika kauli na amali na uokovu katika dini na dunia na akhira, na tufanikishe pamoja na wenzetu ambao wameasisi ukumbi huu na kila ambaye anauendeleza na kushughulikia, atufanikishe Subhanahu wa Ta'ala katika kila la kheri, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kisha tutaendelea na kukunukulieni jawabu za masuala ambayo mmetutumia kutoka kwa wenye ilmu, na kwa leo suala la mwanzo linasema, ikiwa mume kamwambia mkewe, kama utaifungua simu yangu basi nimekuacha, mara 9, kisha huyu mke alifungua hiyo simu zaidi ya mara moja, lakini mume baadaye alipoambiwa akakanusha kwamba yeye katamka talaka, na kwa hivyo nini hukumu yao mke na mume huyu? Jawabu ni kwamba kwanza tunawapa nasaha ndugu zetu wanaume kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia talaka iwe mikononi mwao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandaa wanaume kuweza kuhimili hisia za namna tofauti kuliko wanawake, hisia za ghadhabu, hisia za huzuni, hata hisia za kukasirika. Basi wanaume wanatakiwa au Mwenyezi Mungu amewaandaa kuhimili hayo kuliko wanawake, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia talaka iwe kwa wanaume. Wanaume ndio wanao kuwa na haki ya kutoa talaka. Vinginevyo kama angepewa mwanamke, kwa vile mwanamke ni dhaifu, hawezi kutahammal hisia kama hizo, na vile vile yeye anapata mitihani wakati anapokuwa kwa mfano katika hedhi, na inakuwa anaghadhibika na kukirika kwa haraka. Basi ingekuwa yeye ikapewa haki ya kutoa talaka, ingekuwa anamwacha mumewe kwa sababu ya upuuzi kabisa, hawezi kustahamili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake ameijalia talaka iwe mikononi mwa mwanamume. Lakini pamoja na hayo, linalosikitisha ni kuona baadhi ya waume wenyewe wanaamua kuwakabidhi wake zao haki ile, na halafu yanatokea yale ambayo wanakuja kujuta wakati ambao majuto hayawezi kuwafaa kitu. Kwa hiyo talaka ya namna hii, yani ya kushurutisha kwamba ikiwa utafanya jambo fulani basi umeachika au nimekuacha, hii inaitwa talaq at-ta'liq, yani talaka iliyofungwa na sharti. Talaka hii kwa mujibu wa wenye ilmu ni talaka ambayo inapita awali inapotamkwa. Ikitamkwa tu basi inakuwa talaka imeshapita, yule mume hawezi tena kuirudisha kauli yake, ila tu kwa vile imeegemezwa juu ya sharti, kwa hivyo inakuwa haikutimia mpaka sharti ile ifanyike. Na sharti yenyewe ni lile katazo alikuwa anamkataza mume mkewe kwamba ukiwa utafanya jambo fulani basi umeachika.
Basi muda wote ambao mwanamke yule hakulifanya jambo lile atakuwa hakuachika, lakini siku yoyote atakapolifanya itakuwa talaka imeshatimia na yule mke ameshaachika. Isipokuwa tu ikiwa mume anakusudia wakati maalumu. Kwa mfano akimwambia ikiwa utaifungua simu yangu hivi sasa basi umeachika. Kwa hivyo kama hakuifungua wakati ule, lakini kaifungua siku ya pili au muda wote baadaye, baada ya kuondoka pale, kwa hivyo inakuwa yeye hakukusudia hivyo mume, na kwa hivyo hatoachika. Lakini kama kaleta kauli ya ujumla, iwapo utaifungua simu yangu basi umeachika, ina maana anakusudia wakati wowote ule. Kwa hivyo talaka kama hiyo, kama tulivyosema, inakuwa mume hawezi tena kuirudisha, inangojea tu ile sharti aliyoiwekea talaka. Ikiwa mke atalifanya jambo lile, basi talaka inakuwa imeshapita. Isipokuwa vile vile inategemea tamko ambalo kalitamka mume. Pengine hakusema kwamba ukiwa utaifungua simu yangu umeachika, pengine kasema nitakuacha. Na pana tofauti baina ya kusema umeachika na nitakuacha. Nitakuacha anaonya kwamba atatoa talaka, lakini bado hajaitoa. Kwa hivyo hapo inamaanisha kwamba mume hakutoa talaka, bado anaonya tu kama ikiwa mke ataifungua simu yake basi atatoa talaka, kwa vile kasema nitakuacha. Lakini akisema nimekuacha au umeachika au wewe mutallaka au taliq kwa Kiarabu na mfano hayo, ndiyo talaka inakuwa imeshapita, inangojea ile sharti ili itimie, na mume hawezi tena kuirudisha tena, isipokuwa kama tulivyosema, ikiwa anakusudia wakati ule. Kwa mfano akamwambia ukiwa utatoka sasa hivi, ikiwa utatoka basi umeachika, na mwanamke hakutoka, akamsikiliza mumewe, lakini baadaye akatoka baada ya kuridhiana, kwa vile mume alikuwa anakusudia wakati ule tu, kwa sababu pengine imetangulia mke kumtaka idhini mumewe akamkatalia na akasema atatoka, kama ukitoka nimekuacha. Kwa hivyo nakusudia ni wakati ule, au kwenda pahala fulani wakati ule, lakini baadaye ikiwa sio nia yake muda wote, basi inakuwa anaweza kutoka mwanamke au kwenda pahala pale ambapo alimkataza mumewe wakati ule, madamu anajua mume anakusudia wakati ule. Kwa hiyo ikiwa pana khilafu baina ya mume na mke katika matamshi kama haya, mume kakanusha kwamba katamka vile na mke anasema ndivyo alivyotamka, basi hapa inapasa wote wawili waende katika maktabu ya ifta wakaulize suala lao hili, asikilizwe kila mmoja, alafu watapewa hukumu, au kwa uchache wapige wenyewe simu hawa wanaohusika ili waeleze namna ilivyokuwa na nini yaliyotamkwa, kisha ndio watapewa hukumu. Kwa hivyo suala hili tunalijibu kwa mujibu lilivyokuja. Ikiwa mume kasema ikiwa utafungua simu yangu basi nimekuacha, kama tulivyosema hapo inakuwa talaka imepita, na ikiwa mwanamke kaifungua basi anakuwa ameachika. Na katika hali kama hii, kama mume anakanusha na mke ana uhakika, basi anatakiwa ajitenge naye, kwa maana asikubali yani kumchukulia kama ni mumewe mpaka akaulize hili suala lijibiwe, kwa sababu vinginevyo wataweza kukaa katika haramu, na hilo kwa kweli litaathiri hata ndoa yao. Inatakiwa katika hali kama hii wajitenge mpaka waulize suala hili lipatiwe ufumbuzi, kama ni talaka au sio talaka. Kwa hivyo hii ni kwa maslaha yao wote, vinginevyo wanaweza kukaa yani bila ya ndoa, na wakifanya yani kosa hilo itakuwa inachukuliwa kama ni zinaa, madamu yule mume amemwacha mkewe na hakumrejea. Zinaa inaweza kuharibu ndoa, kwa vile hakuna ndoa baada ya zinaa. Kwa maana hiyo, kama tunavyosema, tunahusia ikiwa katika hali ya kuto kuwafikiana juu ya hii talaka, basi watengane mpaka Liulizwe ile swali na waliulize wenyewe wanaohusika ili wapatiwe jawabu kwa mujibu wa hali halisi ilivyo. Wallahu a'lam.